Na ya kijamii. Alikuwa ni counselor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilimfuata Mama Lyimo na nikamwalika katika semina mahususi iliyohusisha vijana wa Chadema iliyofanyika Kigamboni miaka 21 iliyopita. Mama Lyimo alikuja kwenye semina ile. Aliyekuja mwingine kwenye semina ile niliyemwalika kutoa mhadhara alikuwa Dr. Bashiru Ali, ambaye baadaye alikuja kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Na miaka hiyo hiyo ndio niliwapata kina Profesa Baregu, kina Kitila Mkumbo na watu wengine wengi ambao walikuja kuwa hazina kubwa sana kwa wakati wake katika chama chetu. Sasa wako wengi, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine wamehama vyama, lakini Mama Lyimo tumeendelea kuwa naye. Kwa hiyo mnapoona matunda ya Mama Lyimo leo, inawezekana mtu akafikiria amezuka. Hakuzuka, ametengenezwa. Alionekana, akatayarishwa, akatengenezwa, akawa hazina ya chama ambayo leo mnaweza kuiona mchango wake na alama yake aliyoiacha kwa kipindi chote alichotumika katika chama chetu. Kwa hiyo Mama Lyimo, nakupongeza sana, nakupongeza na nipelekee salamu zangu za shukrani kwa familia. Waswahili wanasema vile vile kufa kufaana, kwamba leo Kinondoni mmekombolewa. Kwa hiyo sio kufa kufaana, hapa ni kunini, kupata kupatiana, si ndio jamani? Lakini Mheshimiwa Boni Yai, nimekusikia Boni Jacob, na wewe vile vile pamoja na nia yako ya kujitahidi sana kujenga, na sisi tunawasaidia kwa. Mtakumbuka chama chetu kilikuwa na makao makuu yaliyoko mtaa wa Ufipa Kinondoni, wilaya hii hii. Ile ofisi ya Ufipa tulinunua, nyumba namba 170 mtaa wa Ufipa tulinunua, na yakawa makao makuu ya pili ya chama chetu. Tulipoanzisha chama hiki mara ya kwanza kabisa, ofisi za chama chetu zilikuwa kule mjini Kisutu, nyumba iliyokuwa inamilikiwa na marehemu Mzee Philemon Ndesamburo kwa biashara zake. Ndesamburo akaondoa biashara zake, akatupa Chadema jengo lile, tukaanza kulitumia kama ofisi za kwanza za chama chetu Kisutu, Dar es Salaam, kabisa mjini Kisutu. Ile jengo halikuwa mmiliki ya Mzee Ndesamburo, alikuwa ni mpangaji wa shirika la nyumba la taifa, National Housing Corporation. Baada ya Ndesamburo kutupatia jengo lile tukalitumia kama ofisi za chama, figisu figisu zikaanza upande wa serikali, Chama cha Mapinduzi na National Housing, wakimwambia Ndesamburo, tulikodishia jengo hili kwako na biashara yako.